Jamani jitu, jitu, jitu la ajabu. Jamani jitu, jitu linaua watu. Oh.
Kuanzia sasa itakuwa unaishi hapa, na kazi yako utakayoifanya basi utaanzia hapa, lakini mimi sijui hiyo kazi utaianzaje.
Wewe binti.
Sawa, nimekuelewa. Siwezi kufanya kazi nikiwa na hii hali. Itabidi nibadilishe muonekano.
Sawa, nimekuelewa. Kwa hilo halina shida. Nenda ndani.
Waliamini ushirikina wakafanya mambo sona mana. Waliamini ushirikina wakafanya mambo yenye rana.
Ulikuwa wapi? Na kwa nini uondoke ghafla? Na sababu gani iliyokufanya urudi hapa? Na itakuwa wewe ndio sababisha kifo cha mkuu eh?
Unasemaje? Wewe unajielewa kweli? Itawezekana vipi mimi nihusike katika mauaji ya kiongozi wenu? Kipindi huyo kiongozi anafariki mimi nilikuwepo. Mbona shindwa kujitambua? Wewe kiongozi gani? Au kwa sababu umevaa sketi?
Nisikilize kwa makini. Nalifanyia uchunguzi. Na endapo nikigundua kwa wewe ni muuaji, na kuhakikishia hautonyanyua miguu yako katika hii ngome. Nitakunyonga.
Wewe mshamba, tuwezi kunishutumu katika jambo ambalo mimi sijahusika. Solombo solombo yeye na baba nga. Mbwa.
Hivi dada, hawa viongozi mimi siwaelewi. Ni muda wote ni ugomvi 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 na wao. Gala anavutia uongozi anaotaka yeye. Zafa naye anavutia uongozi anaotaka yeye. Hivi ufikiri wazi kwamba utawala utakuja kupotea?
Hapana, hautakuja kupotea. Maana walishaombana misamaha na wahenga wanasema wagomba nao ndio wapata nao.
Hata kama dada, mimi na hofu yangu kubwa huu utawala kuja kupotea, na ikishindikana huu utawala nitauongoza mimi mwenyewe, hata kama ni mtoto wa kike.
Sawa, mimi nitaongea na kaka, nitajaribu kushauri kama wana ugogoro waache.
Haya sawa, fanya hivyo, ila siku zote wahenga wanasemaga lisemwalo lipo na kama lipo linakuja.
Sasa uliwezaje kuolewa na mtu kama huyu?
Hapana, mimi yule sijaolewa naye.
Ehe. Ilikuwaje?
Sawa, mimi nimekuelewa ulichokiongea.
Ila inahitajika ufuate taratibu za Kitanzania.
Sawa, kuhusu hilo usijali. Ili mradi kama ushanikubalia haina tatizo, ila tu nilikuwa napenda kitu kimoja. Twende walau tukafahamu unapoishi.
Kwenda kwa leo inakuwa ni ngumu kwa sababu inakuwa nakosea heshima wazazi wangu. Mimi mpaka sasa nipo kwenye mamlaka ya wazazi wangu, kwa niko chini ya wazazi wangu, na ndio maana nimekwambia fuata desturi za Kitanzania. Katoe barua unioe niwe mke wako halali.
Hilo usijali, ila tu mimi nakuomba kitu kimoja. Twende nyumbani kwangu tukafahamu.
Tangu hapo kiufupi sijarudi kabisa nyumbani kwetu.
Ina maana hata baba yako hajui ulipo?
Baba yangu anajua nilipo na alijitahidi kufika hadi ninapoishi, lakini alichokiona hakutamani kabisa kurudi tena nyumbani kwangu.
Pole tena, pole sana.
Asante.
Sawa. Kwa sasa unatakiwa kubaki hapa, niendelee kukusaidia, tuangalie huko mbele itakuwaje.
Nitashukuru sana baba yangu, tena nitashukuru mno, maana yule mtu hastahili kabisa kuitwa binadamu.
Asante.
Wanadamu wamefanya nifanye niliyoyafanya, mara wema ukizidi malezi hayana huruma. Iko wapi furaha nilotegemea? Maji kisimani, cha ajabu anatembea. Sina amani tena, sina amani tena, sina amani tena, sina amani tena. Huyu mzee asota juu kimtaja jina lake mara ghafla anatokea. Huyu mzee arumbaka mkamwana wake ni aibu na fezea. Jamani jitu, jitu, jitu la ajabu. Jamani jitu, jitu lina